Yes.
Hi.
Fiti sana.
Uko salama?
Karibu.
Nice.
Karibu. Mmetutembelea tena.
Yeah, tumesema tuwatembelee.
Safari bado inaendelea. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni hapa Olive Trust. Tena na tena na tena.
Hapa tulisema ndio nyumbani.
Hapa ndio home.
Na ni kweli tushafika. Unaona hapa tunakuja any time any day. Na vile mmetuita tumekimbia tumefika.
Haraka tena sana. Kabisa.
Yeah, kweli.
Naona kijana leo amefurahi.
Anafurahi sana. Yaani last time tukikuja naye hakukuwa, unajua saa hizi amefikisha 3 months. Hii saa
Sahi anashikanisha.
anaanza anaona vitu mingi saa
Naona leo amefurahi sana.
Anafurahia sana.
Karibuni lakini tunapenda wageni hapa Olive Trust na tena tunapenda kukeep our word.
Asante. Ni ukweli. Mm.
Vitu zikienda venye tumeongea, sisi tunapenda at least in, like unless kuna something yenye iko without power yetu.
Mhm. Mm.
Ile kitu tu ihappen yenye sisi wenyewe hatuwezi control.
Mm.
But mostly tunapenda tukikwambia ni hivi, tuna keep our word.
Mm.
Juu hivyo ndio una untrust ya watu. Juu sana nikikwambia title kujia after 30 days, alafu miezi 6 baadaye bado nakupea story.
Unaanza kunipea story unizungushe.
Unless ni kitu yenye mi siwezi shughulika.
Mhm.
Unajua kuna yenyewe tuko Kenya na kuna vitu zenye ziko within, yenye serikali inafanya mambo zenye sisi sasa hatuna power ya kufanya anything.
Mm. Yeah.
But as a company huwa tunajaribu kabisa kuhakikisha clients wetu wako satisfied, na hiyo 30 days tumekuambia tunahakikisha ni hiyo, na in case si hiyo tutakuwa wa kwanza kukuambia by the way kuna issue hii na hii na hii, lakini tunashughulikia.
Mhm. Mm. Mm. Imetokea, imeenda, kumeenda hivi. Yeah.
Na ile kitu tuna making sure ni ati at the end of the day whatever happens tutashughulika mpaka ile siku tutashika title yako.
Mhm.
So tuko very happy. Last time Brolin hakuwa.
Mm. Hakukuja.
Leo naona sasa
Yeye alipatana tu na surprise tu baadaye. Unajua ilikuwa nimemficha. Eh. Eh.
alikuwa ana surprisika, anashangaa, ai, huyu jamaa aliniamulia aje.
Mm. Eh.
But I hope ulifurahia.
Rohan. Mm.
Eh.
Unashangaa nini baba? Eh? Huyu ndiye ametupea udongo.
Leo anashangaa la.
Unaona amepatia mashosho zako udongo. Eh.
Amefurahi sana.
Mm.
So the reason yenye tuliwa call ni kwa sababu mwezi imeisha.
Yeah. Yeah, sure.
30 days yenye tunasemanga imeisha.
Mm.
Na hawa watu wako wamekuwa wakifuatilia.
Mhm. Watu walikuwa wanafuatilia, wanataka kujua kile, we tulinunua shamba bwana.
Inaendaje?
Eh.
Labda kuna mtu wako hapo amesema, mpaka ile siku nitaona wameshika title.
Hii kuwa mbwembwe ya social media. Na Rohan anafurahi. Eh.
Hiyo siku ndio nitahakikisha hiyo kampuni wako true.
Yeah. Iko legit.
So na sisi tukasema, I think from the first video tuliwaambia tutawaonyesha step by step kila kitu.
Mm. Yeah.
Tuliwatoa kwa shamba, tukakuja ukachukua documents na tukakwambia sasa tuachie hiyo kazi ingine tukushughulikie title.
Mm. Mm. Yeah.
Na hiyo ndio maana tuliwaita leo, kwa sababu sasa title iko ready na title hatuwezi endelea kuiweka kwa ofisi.
Oh. Ah, kweli. Mnakaa nayo na ni yetu.
Ni nyinyi sasa. Ni nyinyi sasa mjishikie.
Eh. Eh.
So ndio maana tuliwaita, ndio angalau usikie hiyo feeling ya
Mhm. At least ni feel ile pesa yangu ikupotea.
kabisa.
Yeah.
Na pia ndio baby pia ashike asikie aya. Kumbe hii kitu inakujanga hivi mapema mapema.
Eh. Mm.
So hapa niko na title yenyu.
Mhm.
Na title kwa fans, title ndio hii.
Mhm.
Unaona imeandikwa title deed.
Mm.
Sijui nielimishe hawa watu wako kiasi.
Hebu wape tu mafunzo so that ndio pia mwenye ako hapa na anataka kunia aelewe hizi vitu
Haina shida.
At least aelewe.
afanye aelewe, si Mhm.
Hata ukienda kwingine information ni poa.
Ndio uelewe. Unajua unaweza enda mahali pengine ukacha upata hapo amekuelezea umechanuka huku unaenda kupigwa,
Hana idea.
Exactly.
upate kweli umechanuka huku.
Exactly.
Mm.
So title inakaaga hivi.
Mhm.
Title ni booklet. So ukienda upate ati unapewa title inakaa hivi kitabu moja.
Mm.
Already hiyo ni red flag. Title ni booklet na inakuwaga imeandikwa title deed.
Mhm.
By the way kuna, okay, nyinyi hamjapata bahati, kuna title mpya zimetokea.
Mm.
So hapa juu imeandikwa certificate of title.
Mhm.
Na calligraphy tu kama hii but ni different kiasi.
Hizo ndio si kuna time serikali wameannounce title zinachenjiwa. So zinachenjiwa, but so far bado unajua pia ni kama tu passport zinakuwaga booklet zimetolewa. So hizo bado nyie hamkubahatika kupata hiyo mpya.
Yeah.
Lakini ni the same thing.
Lakini yes, ni the same two thing.
Ni the same thing. So kwa mafans wenyu, title inakaa hivi. Na kuna vitu zenye lazima zikuwe kwa title ndio ujue title ni origi.
So kuna title fake.
Usikuje tu Exactly. Kuna title fake na kuna title origi. So hata ukikuja hapa Olive Trust na umetoka kwa kina Brolin na Ramsey, ni vizuri ukikuja usitrust JC ati juu ulimuona kwa video. Ukishika title yako hakikisha hizi vitu nitakwambia ziko. Kama haziko, uliza swali.
Yeah. Uliza tu swali ujibiwe.
Hata kama ni Olive Trust, uliza swali. Otherwise utaenda na title.
Mnasikia vizuri? Hope mna understand. Like hataki awadanganye, ni mafunzo bado, hata kabla hujafikiria kufanya investment at least unapea pia mafunzo kidogo.
Yes. So title number 1 nimesema ni booklet, na ukishika hii title na ushike karatasi kawaida ya photocopy, ukishika hii karatasi na ushike hii ni totally different.
Ni different kabisa. Hii ni karatasi, hii ni paper tu.
Yes. Yes. So title inakuwaga mzito. Wewe ukishika tu utasikia hiyo karatasi si ya kawaida. So number 1 ni karatasi si ya kawaida, kuna huge difference. Number 2, title inakuwaga na pages 1, 2, 3 na ya mwisho. Na page ya mwisho haina details mingi, imeandikwa tu title deed, haina story mingi. But pages za kwanza tatu ni very important. Na hapo ndio sasa imebeba maneno. Page number 1 imeandikwa title deed, alafu imeandikwa title number yako, imeandikwa sasa place yenye shamba iko, alafu imeandikwa approximate area. Title deed, si shamba zetu ni 50 by 100. Lakini kwa title deed haitakuwa imeandikwa 50 by 100. Inaandikangwa in terms of hectares. Si acres, kuna acres na kuna hectares. So title inakuwaga imeandikwa hectares. 50 by 100 ni 0.04 hectares. 0.04. Eka yutoa ploti 8. Kwa hivyo ukipata title deed ya eka itakuwa 0.4.
Baba tulia kidogo.
Ameanza kuboeka.
Tulia. Kuja. Kuja huku kwangu.
Sawa, so ni 0.04. Alafu pia inakuwaga imeandikwa registry sheet number. Hiyo ni ile Kenya imedividiwa na maps. So map ya kuna tuseme map kama ya huko Matuu, kuna map ya Nakuru, kuna map ya Malindi, kuna map ya Kenya mzima iko na maps. So lazima iko imeandikwa hii shamba iko kwa map namba ngapi. So itakuwa imeandikwa hapo.
Yeah.
Alafu hapa chini imeandikwa this is to certify that the owner of the title na ID yako. So alafu hapa chini imeandikwa hii title deed ilipatianwa date fulani, mwezi fulani 2025. Sawa? So hizi details zote ziko hapa. Hapa ukiangalia chini kuna signature
Yeah, naiona.
ya land registrar. Huyu ni land registrar wa Machakos. Stories za land zilikuwa devolved. So kama hii shamba iko Matuu, unaenda Machakos. Kama shamba iko Nakuru, unaenda Nakuru County. So huyu ni land registrar wa Machakos. Amesign hapa. Hii signature ni very important kwa sababu hii signature inakwambia kila kitu yenye imeandikwa hapa kenye nimesoma ni ya ukweli na amepitia, amethibitisha ni ya ukweli. Ndio maana ameweka signature yake. Ukipata title deed hata Olive Trust na hapa haina signature, hiyo ni kusema huyu land registrar hakubaliani na hizi mambo zenye ziko hapa. Kwa hivyo hiyo title si origi, ni fake. Lazima ikuwe na hii signature hapa.
Na hiyo ni
Na zaidi ya signature iko na seal. Seal ni ile kitu kwa zile documents nilikupea, kuna seal ya Olive Trust.
Yeah.
So kuna seal ya Machakos, Machakos County. Ala.
Baba.
So ukiguza hivi kuna seal.
Ehe.
Unaifeel.
Na kwa hii stuff ya red pia kuna hiyo seal. Na hiyo seal ukisoma vizuri utaona imeandikwa Machakos County. Ukiguza hivi utaifeel na pia iko hapa. Hiyo ni page number 1. Page number 2 inakwambia story za hii title. Hii title ni absolute. Absolute inamaanishanga pia freehold.
Freehold ni the same na absolute. Hiyo ni kumaanisha hii shamba ni yako forever. But kama ingekuwa imeandikwa leasehold, leasehold ni kumaanisha hii shamba utakuwa unalipia rates, land rates zenye unasikiaga sijui county government wakisema ama serikali. But hii haulipii land rates. Na shamba zetu zote Olive Trust ni freehold ama absolute. So lazima ikuwe imeandikwa hapo. Alafu pia imeandikwa tu hizo details za shamba, parcel number ni ngapi, approximate area, vitu kaa hizo. Hapa chini imeandikwa ile siku hii title ilikuwa issued. Before tukupatie, before hii title itoke, hii title ilikuwa kwa jina yetu. Tukapeleka transfer ikatoka na jina yako. So itakuwa imeandikwa siku yenye ilitoka na jina yako. Alafu hapa kuna signature ya pili. Signature sasa ni ya pili. Tumeona ya kwanza page number 1, kuna signature ingine. Hii signature inasema hizi vitu ziko hapa ni ukweli na amedhibitisha. Ndio maana amesign na akaandika issued. Title deed iko issued.
Issued.
Signature number 2. Page ya tatu ukiangalia haijaandikwa anything. Iko blank. Unaweza pata iko blank hivi ama hapa juu imeandikwa nil. Nil. So either iko blank ama nil. Hiyo ni kumaanisha hii page ya tatu inakuanga ya ni ile section ya labda hii shamba ilikuwa na issue, iko na kesi kotini, ama mtu alipeleka title kwa bank akachukua loan, ama kuna watu, kuna mzozo, kuna kitu fulani inafanyika. Hizo shida zote zinafaa kuwa zimeandikwa hapa. But ukiona title iko free hivi haina anything ama imeandikwa nil, hiyo shamba ni safi na hiyo title ni safi, haina kesi, haina kitu yoyote. So hakuna mtu atakuja kukusumbua kwa shamba yako. Na ukiangalia hapa chini registrar bado amesign. Kuhakikisha hapa hivi kila kitu yenye iko hapa ni ukweli, amedhibitisha na amesign. Kama hangekuwa amesign ni kumaanisha kuna kitu tu inafichwa hapa. But ikiwa blank hivi na assign ni kumaanisha hiyo shamba ni safi. So wase wa RD family, title number 1, angalia karatasi. Title number 2, angalia signatures. Signatures ni tatu kwa title. Must, a must. Signature number ya kwanza, page number 1, page number 2 na page number 3. Na hizo signature ni very important. Usiseme ati si amesign page number 1 siko sawa. Hapana. Kwa sababu kama haja sign page number 3 ni kumaanisha labda hii kitu iko na kesi ama mtu alichukua loan, na kwa hivyo ndio maana registrar amekataa kusign hapa. Juu lazima hii signature inaekagwa kitu ya mwisho, ndio kitu ya mwisho kabisa before tupewe title. So lazima ahakikishe record zake ziko sawa ndio akubali kusign. So akikataa kusign ni kumaanisha kuna kitu inafichwa. Sometimes utapata ni ukweli maybe kama hii page ya mwisho haina signature. Huyu mwenye ana sign hapa ni binadamu. Ni mtu anaweza sahau. Ukikuja Olive Trust ama uende kwa kampuni nyingine yoyote, upate signature yako, kuna signature moja haiko. Before uchukue hiyo title deed, uliza. Uliza tu, uulize kwa nini signature si tatu. Uliza hapo hii title deed irudishwe kwa registrar na kampuni wahakikishe kuna hiyo signature. Otherwise ukichukua hii title na haina hizo signatures uende nazo, in case of anything huko mbele utapata shida. So it is your responsibility kama mwenye unanunua plot. Usikuje tu ati haraka haraka, nimeitiwa title, shika title tuende. Hapana. Hakikisha hizi vitu nakwambia umeangalia vizuri, hata jina yako angalia iko spelled vizuri, ID number yako iko correct, kila kitu yani, hata size. Sometimes utapata wameandika 0.4, ni kumaanisha shamba yako ni eka, si 50 by 100. So unaona hiyo ni makosa. So hakikisha kila kitu iko correct. In case of anything, rudisha hiyo title kwa ofisi, waambie hii na hii si correct, rectify. Inarudishwa huko kwa land registrar, wana rectify, inatolewa ingine, na hiyo ikuagi na issue. But ukienda ukae nayo miezi 6, mwaka moja, ile siku utarudisha, hata kwa ofisi ya serikali watauliza, kwani sasa ndio umeona, ulikuwa wapi? Unaona sasa itakuwa ni shida.
Itakusumbua.
Exactly. So kitu ya mwisho kwa title ya kuangalia, hii title ukiweka kwa jua ama against the light, sijui kama kuna vitu unaona.
Mi naona tu vitu ndani. Naona hii ni kuna
Kuna vitu zimeandikwa andikwa ndani.
Exactly.
ndani ndani hivi ndani.
Exactly. So si karatasi tu. Kitu ya kwanza tulisema karatasi Iko very different. But apart from that, ukiweka against the light, utaona iko na watermarks. Hizo watermarks ni hii kitu. Hii kitu tunaitanga coat of arms ya serikali. So hii coat of arms ndio iko ndani ya hiyo karatasi kila mahali. So hizo ndio vitu lazima title ikuwe nayo. Hiyo title kama iko na hizo vitu ni authentic, ni origi. Whether umenunua Olive Trust ama kwingine, hizo vitu make sure umeangalia. Na sasa hii ndio title yenyu, muangalie kama hizo vitu ziko na title yenyu kama iko sawa, ndio sasa ikue tumefanya kazi yetu.
Kazi ikuwe safi. Yeah, so guys, mmesikia? Mmesikia venye Jesse ameeleza kila kitu, hope hapo hivyo umepata kakitu, umeelimika. Na hata ukienda kununua shamba, lakini naweza kurefer hapa. Sema ununue mahali pengine.
Watu wakuja hapa.
Kuja hapa na jina yangu.
Exactly.
Kuja na jina yangu ama kuja na Brolina hapa hivi. Acha mimi nianze na ndani. Lakini sasa hii si ndio yetu, hata naona jina ni yetu.
Yes.
Sasa ndio ulikuwa unatupatia naye exam.
Ndio hiyo sasa.
Sasa sidhani kama kuna kitu imepungukiwa.
Iko sawa.
Hii iko sawa. Sasa saa hizi shamba ni yetu.
Sasa shamba ni yenyu. Imetoka kwa jina ya Olive Trust.
Ishakuja nini?
Shamba sasa ukitaka kuchimba chini, ukitaka kuenda juu, sasa shamba ni yenyu.
Sasa hii tufanyie chochote chenye tunataka pale ndani. Guys, hii kukuwa ndoto, ikuwa story. But hii najua watafurahi sasa. Unajua wazazi wakinini sasa wakishapewa hii, wakishaambiwa sasa tushamaliza everything, watafurahi. Watafurahi tena sana. Umeona Rohan? Umeona?
Anaiangalia sana.
Yeah, so guys, venye tulikuwa na nyinyi actually process zote zikianza, venye tulikuja mpaka tukapelekwa site visit, tukaenda tukaona shamba, tukapenda, tukarudi kwa ofisi. Everything yenye ilikuwa inaendelea tumekuwa mkiona. Na niliwa promise kila kitu yenye itakuwa inafanyika about nini, nitakuwa nafanya nini, nitakuwa naonyesha. Na sasa leo ndo hii, after 30 days imeisha, title ndo hii hapa hivi. Niko nayo hapa kwa mkono. Unajua mtu anaweza ona kaa ni ndoto. Unajua ni kupiga step nyingine by the way.
Yes, yes.
Yeah guys, unaona nini kwamba hii kitu nimeishi hata nikiwaambia hata kwa zile video zingine. Mimi sasa hivi venye mimi na win vitu zingine, naweza furahia pia wewe ukiwin. Siwezi ona mahali pazuri penye unaweza ukainvest na nikanyamazia. Hata nikipost hii video, si post eti kuwabragia. Na post to try kusaidiana. Unaelewa? Maybe umetamani shamba for long, umeshindwa nitainvest wapi, nitapata hapo wale wanaweza niuzia shamba. Na that's why inafanya kupost hii video so that unaweza fanya nini? Unaweza jua mahali penye unaweza nunua shamba. Na hakuna mahali pengine ni hapa hivyo Olive Trust.
Yeah.
So guys, sisi tunashukuru.
Karibuni sana.
Tunashukuru.
Yes.
Mimi kitu tunasemanga ni hivyo. Unaona uaminifu ni kitu mzuri. Na unaona venye title imetoka, mmetupigia simu na kweli hatujakufail.
Yes. Yes.
Tumefika na tunashukuru. So mimi nakuomba title yetu tusilie vizuri.
Title niwaekee vizuri.
Tusilie vizuri.
Title nitawekea vizuri. Juu sasa ni property yenyu.
Vizuri. Sasa penye pamebaki kazi ni kwetu. Sisi wenyewe tuanze kufanyia wazazi vitu zenye zinahitajika.
Yes.
Wafurahi, tupewe blessings. Ni hii hapa hivi. Ha. Yes sir. Thank you.
Karibuni sana.
Thank you, thank you, thank you.
Tunafurahi tukideliver. Hiyo sasa leo tutalala poa.
Yeah, hivyo ndio inafaa. Thank you. Mimi naweza tu sema thank you. Hey, hii ndio unasikianga unaenda sasa unaweka mbele ya kitanda hivi. Unalala ile.
Penye iko safe iko. Unaamka usiku kuiconfirm ka iko.
Unaamka una confirm ni hii niko nayo. Ni hii niko nayo ama.
Yes. Yes.
Yeah, so mimi nasema thank you. Thank you tena, thank you tena sana.
Karibuni sana. Yes.
We appreciate. So wacha sisi Pia sisi tukasurprise, tukaenda tukasurprise wazazi kwa furahi.
Kabisa. Mnafaa by the way muwalete.
Guys, unaona? Inafaa wakuje, inafaa wakuje.
Muwalete hata
Actually sasa hata nyinyi ndio mtatupeleka tu site visit tukikuja nao.
Mm.
Unaona? Yeah.
Tunaweza enda sasa wajionee shamba wenyewe.
Unajua the good thing na Olive Trust ni yeah.
Unajua hii ndio tulikuwa tunangoja kwanza, juu sasa imetoka,
The good thing
Yes.
sasa wanaweza kuja.
na Olive Trust ni ukiinvest nao hata hiyo site visit watakwambia eti wewe kujanga tupatane Matuu ama tupatane Nakuru. Hapana, utakuja kwa ofisi watakubeba wenyewe, watakupeleka site visit.
Yeah. Yes.
Uone, ufurahie, then ufanye nini?
Yes.
Umake payments. Sasa unaona yetu imeanza kama mchezo, ilikuwa juzi. Saa hii ndio hii hapa kwa mkono.
Sai, tushamaliza.
Sasa hii Rohan, next ni wewe baba. Umesikia? Umesikia? Yeah, so tunashukuru.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, so guys, hakuna mahali pengine penye unaweza invest isipokuwa hapa hivi Olive Trust Developers. Namba yao nawekea hapa hivi, mwa contact anytime, piga text. Bwana please call pia.
Hata ukituma please call me ama hata reverse call.
Ama tunaweza
Unaweza reverse tu. Hakuna shida.
watakupigia simu
Exactly.
Ama watafute pia.
na ukikuja waambie umetoka from the RB family, niko sure hata kama watakutreat fit au wanatreat mtu poa. Huyu ndiye alianza nao, mimi sikuwa najua, akani surprise. Sasa pia mimi ndio hii niliingia kwa familia, nimezama, hakuna mahali pengine naweza enda.
Yes.
Yeah, so guys, tunawapenda sana tena zaidi.
Yeah.